Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Ahibati fillah, baada ya kumhimidi Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimwendee kipenzi chake na kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ina ali zake na masahaba zake na wote watakaoshikamana na mwenendo wake hadi siku ya malipo, tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atutie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Ahibati fillah, katika jalsa kama hii, aidha katika kilma kama hiki, nimependelea tuongelee moja wa maradhi ambao kwamba yameenea katika jamii, maradhi ambayo kwamba yanakwenda kumwangamiza huu mwanadamu hadi kumtupa ndani ya moto wa Jahannam. Ni yapi hayo maradhi? Ni maradhi ya alkibri, mwanadamu kuwa na kibri. Kibri ni moja wa madhambi makubwa makubwa, na kibri ni sifa yake Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile mwenyewe aeleza katika hadithi al-Qudsi aliposema, al-kibru ridai wal-azmatu izari faman naza'ani wahida minhuma qasamtuhu fi an-nari wala ubali, kwamba kibri ni vazi langu mimi, wal-azma na cheo na utukufu vile vile ni vazi langu. Faman nazani wahida minhuma, yoyote atakayetaka kushindana nami na moja wa sifa hizo, atake kujipatia sifa moja wa hizo sifa mbili, basi Allah subhanahu wa ta'ala asema, basi nitamtupa ndani ya moto wa Jahannam wala sintojali. Hivyo sifa hii ya kibri yamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Fama al-kibr, kibri ni nini ndugu zangu katika imani? Mtume sallallahu alayhi wasallam atueleza kuwa kibri, maana ya kibri ni batarul haqi wa ghamtu nnasi. Kibri ni kukataa haki. Pale unapoambiwa Allah subhanahu wa ta'ala asema kadha wa kadha, ukaenda kinyume na maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Pale unapoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kadha wa kadha, ukakwenda kinyume, na haijalishi haki hiyo anakuja ni nani, awe ni yule unayempenda ama unayemchukia, kwa sababu mtu hawezi kufikia daraja ya kuwa na tawadhu, ya kujishusha, isipokuwa awe ni mwenye kukubali haki kwa yule anayempenda na kwa yule anayemchukia. Au kama qala Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullahu ta'ala, yaqul annaka la tutiqu an tasila ila darajati tawadu'i hatta taqbala al-haqqa mimman tuhibbu wa mimman taghdab. Ibn al-Qayyim al-Jawzi asema kwamba huwezi ukafikia daraja ya kuwa na tawadhu, ya kujishusha mbele ya wenzio, mpaka uikubali haki kwa yule unayempenda na kwa yule unayemchukia. Hivyo haki inavyokujia vovote vile, awe ni yule unayempenda ama unamchukia, yafaa wewe kuikubali. Ukiikataa hiyo haki, basi wewe ni moja ya ishara kwamba una kibri ndani ya moyo wako, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, al-kibru batarul haq, kibri ni kukataa haki, wa ghamtu nnas, na kuwadharau watu. Ukawa wewe unaamiliana na watu kutokamana na daraja zao, unaamiliana na watu kutokamana na cheo walizokuwa nazo, ukawa unachagua nimsalimie nani, nikae na nani, nile na nani. Hii ndiyo ghamtu nas, kuwadharau watu. Leo tumefikia daraja mtu anamdharau mwenzake kwa sababu ya rangi, mtu anamdharau mwenzake kwa sababu ya mali, mtu anamdharau mwenzake kwa sababu ya kabila. Haya yote ni mambo kwamba hayafai. Leo tumekwenda kumsharifisha mtu, kumfanya mtu mbora kwa sababu ya mali, kwa sababu ya rangi, ile hali hayo yote ni kinyume na sheria na dini yetu vile inavyotufunza. Ama kama vile Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe anatuambia, ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu. Sikia jawabu yake, inna akramakum inda Allahi atqakum. Allah subhanahu wa ta'ala tueleza kwamba enyi watu, mimi nimeombeni nyinyi kutokamana na mwanamume na mwanamke, Na nikawajalia nyinyi ni mataifa tofauti tofauti, huyu atoka Kenya, huyu atoka Tanzania, huyu atoka Burundi. Akawajalia nyinyi kuwa ni mataifa tofauti tofauti. Waja'alnakum, na akajalia nyinyi wa qabaila, makabila tofauti tofauti. Lengo ni gani? Ni ili sisi tudharauliane, ili sisi tubaguane kwa sababu ya rangi, tubaguane kwa sababu ya kabila? La, litaarafu, ili nyinyi mpate kutambuana, mjuane. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu ni yule ambaye kwamba anayemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ndiye mbora ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha. Na maulama wanatueleza kuwa almar'u bima'nah la bimabnah, mtu ubora wake hautazami kwa magari anayoyamiliki ama anaishi katika nyumba ipi wala nasaba yake ni ipi, bali mtu atambulika na hupimwa kwa alaka aliyokuwa nayo mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia alkibru bataru lhaqi wa ghamtu nnas, kibri ni kuwadharau watu na kukataa haki. Na imetosha kuwa ni shari mtu kule kumdharau mwenzake, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam asema bihasbi mri'in min ash-sharri an yahtaqira akhahu almuslim, imetosha kuwa ni shari kule Muislamu kumdharau Muislamu mwenziwe. Hivyo tabia kama hii haifai kupatikana kwa mu'min, kwa mtu ambaye kwamba ametamka kalima mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Hivyo kibri ni maradhi mabaya, maradhi ambayo kwamba yanakwenda kumwingiza mtu ndani ya moto wa Jahannam, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibri, hatoingia janna yoyote yule ambaye kwamba iko na dhara, iko na chembe kidogo ndani ya moyo wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yule yoyote ambaye kwamba ndani ya moyo wake kuna chembe kidogo cha kibri, janna ni haramu juu yake. Hivyo maradhi kama haya ni mabaya, ni maradhi ambayo kwamba hayafai kuketi ndani ya moyo wa mu'min, moyo wa Muislamu, kwa sababu ni maradhi ambayo kwamba yanakwenda kumpelekea katika maangamivu. Na vile vile tukumbuke kwamba moyo wetu ni chombo ambacho kilichokuwa ghali. Hafai Muislamu kuchafua moyo wake na uchafu kama huu, na maradhi kama ya kibri, maradhi ya hasad, maradhi ya chuki. Muislamu afaa kutambua kama moyo wake ni chombo kilichokuwa ghali sana, na ndiyo sehemu pekee ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaitazama. Kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam yashiria katika hadithi yake kwamba inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatazami nyuso zenu wala hatazami mali mlizokuwa nazo, bali anatazama nyoyo zenu. Hivyo nyoyo zetu twafaa kuzisafisha na maradhi yote, kwa kuwa ni sehemu anayoitazama Mola wa mbingu na ardhi. Itakuwa vipi wewe utashindwa kusafisha sehemu ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huitazama, kisha ukawa tayari kusafisha sehemu wanadamu waitazama? Ndio utampata leo mwanadamu aketi kwenye kioo chake sali moja hadi masaa mawili, huku akijitazama, akijipaka mafuta yake vizuri, akichanua ndevu zake vizuri, akaweka suti yake vizuri. Haya yote mwanadamu ajipamba ili akienda barabarani akikutana na huyu mwanadamu amuone katika mandhari nzuri, amuone katika picha iliyokuwa inafurahisha. Ikiwa mwanadamu wewe uko tayari kufanya hayo yote kwa sababu ya mwanadamu, vipi wewe sehemu ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaitazama, aliyeumba mbingu na ardhi? Basi tuna haja kubwa sisi kusafisha sehemu ambayo kwamba Mola subhanahu wa ta'ala anaitazama, na tukumbuke ya kuwa atasalimika na adhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala kesho siku ya Kiyama, yule ambaye kwamba atamwelekea Mola wake ikiwa moyo wake umesalimika na maradhi yote kama haya, maradhi ya kibri, maradhi ya hasadi, maradhi ya chuki. Huyu ndiye atakwenda kusalimika na adhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tuna haja kubwa sisi kusafisha nyoyo zetu na maradhi yote kama haya, maradhi ambayo kwamba yanatupelekea katika maangamivu. Ilahina naktafi bihadha. Nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, innahu waliyyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaykum Wa rahmatullahi, sio barakatu,